Unaweza ukatabiri mechi mbalimbali, unaweza ukatafuta majibu ya mechi mbalimbali, lakini video hii ya leo na imani ni muhimu sana kwako na itaenda kukuelekeza jinsi gani utaweza kupata matokeo ya magoli mengi ama timu gani zina magoli mengi. Ukinisikiliza kwa makini na imani utafanikiwa sana na utapiga sana pesa. Hii ni mechi ambayo nimeitafuta na nimeipata, na hii ni live score ya flash score ambayo naitumia. Nikaitafuta mechi ya Stade Jinani pamoja na Afrei. Hii hapa Stade Jinani pamoja na Afrei, umeona eh? Kwa hiyo ni hizo hapo mechi ambazo zinakutana leo, na utapoingia katika mechi hii utaweza kuona kitu kinachoitwa summary, lakini mimi nime select odd, kuna head to head. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuingie sehemu ya head to head ambapo kwa hiyo head to head utakutana na matokeo ambayo za mechi zilizopita kama jinsi unavyoona matokeo kama haya hapa haya, kama haya hapa haya, kama hivyo jinsi unavyoona, lakini yale matokeo ya Stade Nani, lakini huku chini kuna matokeo ya Afreading pamoja na Fram, kama jinsi unavyoona ni haya hapa na hapa ni haya hapa, umeona eh? Kwa hiyo kuna matokeo mengi. Sasa utashuka tena chini. Ukishuka tena chini, matokeo ya mechi ambazo wamekutana Afreding pamoja na Stade Nani, Stade Nani pamoja na Afreding. Haya ni matokeo ambayo wamekutana. Haya hapa. Sasa tutaenda kugusa juu kabisa ambapo ni hapa mechi ya mwisho kukutana. Mechi ya mwisho kukutana, huyu leo ambaye yupo ugenini alikuwa nyumbani na alishinda goli 3. Kwa hiyo hapa tutahama kwa sababu alishinda goli 3, tutaenda kuangalia stars. Stars tunaenda kuangalia mfumo mzima wa mechi ulikuwaje hiyo mechi iliyopita. Kwa hiyo tutashuka huku chini, tutaingia sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza inaonekana ni expected goals. Umeona? Sasa expected goals, huyu ana 1.7, huyu ana 1.51. Kwa hiyo ukijumlisha hizi unapata 3.36, zinaweza zikawa zinafika kitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni tunaweza tukasema ni hatua ambazo za magoli, umeona, ama ni magoli ambayo yenye uwezekano mkubwa ambayo yamepatikana, ambayo yangekuwa na uwezo wa kupatikana, umeona. Kwa hiyo huyu alikuwa na uwezo wa kupata magoli, ila isipokuwa hii mechi imeamua kushinda huyu. Kwa hiyo hii ukijumlisha unapata tatu pointi kama 36 hivi. Kwa hiyo 3.36 hayo ni kama magoli matatu hayo. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona kama ni magoli matatu, lakini pia ball position sio kitu cha kukiangalia. Tunachotakiwa kukiangalia ni total shoot. Total shoot, wana total shoot nyingi sana. Hii inapelekea kwamba ni mechi ambayo wakikutana ni timu ambazo zinashambuliana. Kwa hiyo kwa maana kwamba katika mechi hizi total shot 17 zina uwezekano mkubwa wa kutoa magoli, umeona, wa kutoa magoli hata manne hizi kwa shot hizi. Kwa timu ambayo siku imeamka vizuri au uwanja uko vizuri, kuna uwezekano huyu akupata goli mbili, kuna uwezekano la huyu akupata hata goli tatu, mechi kaisha kama hivyo. Kwa hiyo mechi hii tunaona kabisa kwamba kwa takwimu ya kwanza kwanza ya juu tunaona kwamba hawa ni watu ambao wanafungana, lakini kingine shot on target, shot on target hizi ni nyingi. Yaani siku zote ili uone kama timu zinafungana ni lazima ufahamu kwamba kuna uwezekano gani wa ile timu kupata matokeo fulani. Kwa hiyo hapo tunakuja kuangalia kwamba hizi timu, huyu ameshambulia sana na shot on target nyingi, umeona, yani ni mashuti ambayo yamelenga lango. Kwa hiyo kama mashuti yamelenga lango, ina maana yale mashuti yameblokiwa. Umeona, lakini pia kuna kitu kingine cha umuhimu sana cha big chances. Big chances kupatikana mbili, tena huyu wa ugenini amepata big chance mbili. Maana yake kwamba hizi ni chance ambaye yeye amezipoteza, na ndio maana nikarudi pale mwanzo, kulikuwa na uwezekano wa kupata huyu Stade Nani goli mbili. Kwa hiyo mechi hii na imani kama poteza big chance, mechi hii kuna uwezekano mkubwa wa kupata hayo matokeo. Umeona, kulikuwa na uwezekano wa kupata. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba mechi hii basi tunaweza tukaona kwamba Stade Nyani anaweza kupata goli mbili, hata huyu kwa sababu ya ubora aliokuwa nao anaweza kupata goli moja.
Kwa hiyo big chances zikipatikana ni mbili ni nyingi sana. Yaani timu ambazo hazifungani mzee, big chances hazipatikani kabisa. Yaani big chances zinakuwa ngumu. Ama la, huyu angepata big chance, ina maana angekuwa amekosa. Unaweza kukuta angepata big chance, mechi imeisha hivyo, big chance tatu, mechi imetoka bila bila. Lakini pia kingine ni kona. Yaani kona kupatikana hizi. Hii mechi ilikuwa ni ya pressure sana. Kwa maana kwamba maligi mengi ambayo yanatoaga yana sifa kutoa kona nyingi, mara nyingi wanafungana sana. Mfano Australia. Australia msimu uliopita mimi nilikuwa napendelea sana kubeti kona kwa sababu wakitoka golini wanaelekea golini, wakitoka golini wanaelekea golini. Kwa hiyo sasa timu inapotoka golini kwenda golini, kuna baadhi ya mashambulizi yatafanikiwa. Yaani maana timu pinzani watafanya makosa ya kupelekea timu pinzani kupata matokeo. Kwa hiyo wanaposhambuliana sana, hii inaonyesha kwamba na jinsi gani haya matokeo yanananiliwa, yanaweza kupatikana magoli. Lakini pia upande wa kadi, hizi kadi ni tunaweza kusema ni za kawaida zimebalance, lakini pia ukiona kadi zinakuwa nyingi ni mechi ambayo inakuwa ni ya pressure, ni mechi ambazo ni za ya pressure, kwa hiyo inapelekea idadi ya magoli kupungua. Kwa hiyo hapa chini yamerudiwa yale yale, lakini pia ukiona hii goal on target nayo pia mara ngapi, hii nayo inaonyesha wapo vizuri. Total shoot, mashuti yote nadhani tumeangalia. Kuna shoot on target nadhani hii imejirudia pale, shoot on target, shoot off target. Je, na hii shoot off target tunaona kwamba kama ni shoot off target basi pia walikuwa wana, yani pia bado walikuwa wanashambuliana kwa sababu shoot on target kibao, shoot off target kibao, yani inaonyesha kwamba na walikuwa na uwezo wa kushambuliana. Kwa hiyo katika haya mashuti yote lazima kuna mashuti yatapatikana pale hata 3-2. Kwa hiyo hii mechi ilitakiwa isha angalau hata hivi. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba hii mechi ina uwezekano mkubwa wa kutoa over 2.5. Hiyo mechi inayokuja hii over 2.5. Umeona? Lakini pia tukiangalia shoot inside the box. Mashuti haya ndani ya box bado wako, huyu kapiga mengi, huyu kapiga mengi. Huyu kapiga mengi, huyu kapiga mengi. Kwa hiyo hii mechi pia ina magoli kwa sababu mashuti yako mengi sana. Angekuwa angalau huku 9-7, ujue kabisa hizi timu hazishambuliani. Zipo hizo timu maligi ambao hawafungani. Lakini kuna shoot outside the box. Yeah, ama shoot nje ya box pia. Kwa hiyo ni timu ambazo wakitoka huku wanaenda huku, wakitoka huku wanaenda huku, wakitoka huku wanaenda huku. Kwa hiyo matokeo yake ndo hapo. Na yapo hivyo, touch in your opposition box, touches ya miguso. Anyway, ila yale matokeo ya mwanzo na matokeo bora zaidi. Haya mengine ni kama nyongeza tu, unaweza kuangalia hapa, lakini uchambuzi wa mwanzo unatuonyesha kwamba hii mechi ina asilimia kubwa ya kutoa magoli. Lakini pia free kick, hii pia ni mpira ambao ulikuwa wa pressure, ni mechi ambayo ilikuwa na pressure na free kick nyingi na zimepatikana. Kwa hiyo hii hawa wanapokutana wanatoaga matokeo kama haya, wanashambuliana sana, umeona, lakini pia wanapiga mashuti ambayo yanalenga lango, lakini pia wanapiga mashuti mengi timu zote mbili. Kwa hiyo ni timu ambazo zikikutana zinatoa over 2.5. Umeona? Kwa hiyo kwa uchambuzi huu tunaweza tukapata mechi hii ina asilimia kubwa ya kutoa over 2.5, na nadhani odds yake ipo ya wastani ya nusu kutokana na uchambuzi. Unajua utakuta uchambuzi huu unapelekea hata wale mabookmaker wanavyoweka zile naniliu, wanavyoweka zile odds wanaangalia na uchambuzi huu ambao naangalia mimi. Kwa hiyo wanaamua wao bwana, tuweke hivi au tusiweke hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utakiingia, unaweza kuona tofauti, lakini ukiingia huko utajua kumbe kule wameweka tofauti na huko. Kwa hiyo unatakiwa ufuate maamuzi haya ambayo utakuta umeona, ndio uweke maamuzi haya ambayo umeona huko. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejaribu tu kuonyesha vile pale. Kuna hii double on, player chances, umeona zipo nyingi, wana nyingi, umeona wana nyingi ya. Kwa hiyo goalkeeper saves huyu alisave nyingi. Kwa hiyo unakuta goalkeeper wao alifanya save nyingi, jambo ambalo limepelekea upungufu wa mechi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mechi hii kwanza, huyu Stajana ana uhakika kupata goli mbili na huyu nyumbani anaweza akapata goli moja. Haya ni matokeo ya kabla, lakini pia anaweza kupatikana hata goli nne hata goli tano, inategemea na pressure ya mechi iko vipi.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo hivyo, nimekuonyesha jinsi gani ya kuchambua hizi mechi ama kuweza kuzijua hizi mechi ambazo zina uhakika mkubwa wa kutoa over 2.5 goli ama mechi zenye magoli mengi. Ya hakikisha tu unaendelea kusubscribe katika channel hii kwa sababu siku zijazo nitatuma video mzuri zaidi za kukupa matokeo ya wewe kuweza kufanikiwa, na imani utafanikiwa endapo kama utafuatilia mafunzo kwenye channel hii. Kwa hiyo subscribe hapo chini ya video kwenye neno ambalo ameandika subscribe, kisha gusa alama ya button. Nikiposti tu unapata ujumbe, wanajamaa kaposti, ngoja niende nikajifunze, ngoja niende nikatafute mbinu za kupata pesa. Kwa hiyo mechi tunaiongelea ni hii hapa, Stade Jinani pamoja na Ashreding ambayo inachezwa leo yeah.